Karibu katika chaneli ya Sauti ya Watu Digital. Kundi la Hezbollah limemtangaza naibu katibu mkuu wa kundi hilo anayejulikana kwa jina la Sheikh Naim Qassem kuwa mkuu wake mpya. Ni mwezi sasa umepita toka nafasi hiyo kuachwa wazi, ambapo Naim Qassem amekuwa akikaimu nafasi hiyo na sasa rasmi amechaguliwa kuziba pengo hilo la aliyekuwa kiongozi wa muda mrefu wa kundi hilo Hassan Nasrallah, ambaye alifariki kusini mwa mji wa Beirut kwa kuuawa na Israel. Mapema mwezi huu Naim Qassem alitoa hotuba ya hadhara kutoka eneo lisilojulikana na kusema kuwa mzozo wa Hezbollah na Israel ni vita kuhusu nani aliye wa kwanza kulia na Hezbollah haitalia wa kwanza. Alisema uwezo wa kundi hilo upo thabiti licha ya mapigo kadhaa kutoka kwa Israel. Naim Qassem ambaye sasa ana umri wa miaka 71 mara nyingi amekuwa akijulikana kama kiongozi namba mbili katika kundi hilo la Hezbollah. Naim Qassem ni mmoja wa wanazuoni wa kidini walioanzisha kundi la Hezbollah mwanzoni mwa miaka ya 1980. Tangu aliyekuwa kiongozi wa kundi hilo Hassani Nasrallah kufariki, Qassem ametoa hotuba tatu tu za televisheni. Asante kwa kuendelea kutusikiliza. Hii ni Sauti ya Watu Digital.